Sio matanga ya Moi. Moi is a little peasant boy who was living on my farm. You can see the homestead. You see how humble it is. This is not matanga ya Moi. This is pure politics, simple. And I want to thank the government kwa kuona kwamba hii si matanga, ni siasa. Kama haingekuwa siasa, Nairobi would not be coming here. Wako na DCI hapa Malinya, wako na DCI regional. The first day DCI ya Malinya ilikuja ikamaliza kazi, ikawa satisfied. Tukaenda mpaka mortuary, wakafanya postmortem na pathologist wa Kakamega, qualified and competent, wakamaliza, the matter was rested. Lakini kwa sababu siasa iliingia, ilibidi DCI wa Malinya arudi jana round 2, amemaliza. Leo imebidi DCI wa regional Chief Inspector Daniel amekuwa hapa, wamefanya a thorough process for 3 hours, wamemaliza. Sasa vile unaona inaenda Nairobi ni kwa sababu ni siasa. Na napenda kushukuru serikali, mnisaidie kwa sababu imekuwa siasa, muje muhakikishe kwamba investigation is thorough, professional and conclusive. Mimi ningependa kujulisha wale ambao wametengeneza matanga ya kijana yangu kuwa siasa, don't be in a hurry. Wacha mimi nimalize matanga. Nikimaliza, I'm going to deal with you politically. Because if you want us to do politics, we will not do politics on the body and on the grave of a son of the poor. Tutamalizana na mtoto ya maskini and we'll deal with each other politically. I have dealt with you before and I have defeated you. I'm going to deal with you again. I am going to humiliate you politically. Ni hiyo tu. Na sisi hatuwezi kutishwa hata kidogo, kwa sababu Wakenya lazima mjue hakuna sheria Kenya hii yenye inasema kwamba marehemu anaweza wekwa remand. Hapana. This is tantamount to holding the dead body at their own convenience. The police is supposed to conclude investigations, then allow family to bury, then the findings help the police to proceed.